Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, ndugu zangu watazamaji wa chaneli yetu pendwa zaidi. Leo tumewaletea namna ya kuweza kupata pesa au kubajeti pesa, lakini unafanyaje na unatafutaje pesa? Kuna watu huwa wanapenda pesa za kirahisi sana, yaani yeye yupo tu kakaa eti umtengenezee kitu ambacho kinaleta pesa. Mwanaume mwenye akili timamu ama mtu mwenye akili timamu hawezi kuwa hivyo, ambaye ni mpambanaji, mtafutaji, lazima atahangaika na atafight kupata kitu ambacho kinaweza kumpa kasi katika utafutaji wake wa kipesa. Mfano, kumtengenezea pete ambazo hazina kafara, pete ambazo zina mvuto katika shughuli zake ikiwemo biashara ama kazi. Kupata kazi nzuri ambayo ina mshahara mzuri ili kuweza kupata pesa kukidhi mahitaji. Njoo kwa Tabibu Ramadhani, atakupa mbinu za kutafuta pesa na kupata pesa, sio kupata pesa za mambo ya kafara ama kupata pesa kwa njia ya chuma ulete. Yaani wewe umekaa, pesa inaenda kuchukuliwa, pesa ya mtu ambaye mtafutaji inaletwa kwako. Umeamka asubuhi unaikuta imekuja tu. Tumia akili kijana. Una miguu sawa, una mikono sawa, unashindwa na mlemavu wa miguu ama mikono, anapambana na anapata kipato chake kutokana na jasho lake. Mimi nitafurahi sana kama ukija kwa tabibu na kusema, bwana, mimi nafanya kazi fulani, lakini kazi yangu hainipi maslahi fulani, lakini nahitaji nipate kazi nyingine. Je, nafanyaje? Nitakusomea dua, nitakuosha na nitakukuza nyota kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na mambo yataenda vizuri. Lakini kufanya mambo ambayo hayaendi, pesa za bure, hiyo hapana. Usisahau kusubscribe, kulike.